Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi la sharika lah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'da alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, watukufu wa Islam na wale wote mnaotutazama na kutusikiliza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tumo katika mwezi wa Rabiul Awwal. Rabiul Awwal ndo mwezi wa mfungo sita, na mfungo sita ndo mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa amul fil, thani ya ithnain, yani yaumul ithnain ulida sallallahu alaihi wasallam. Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu katika mwaka wa tembo. Mwaka wa tembo huu ndo mwaka alozaliwa Mtume. Na kwa nini ukaitwa mwaka wa tembo? Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Abraha, alikuja na jeshi lake kuja kutaka kuvunja Alkaaba, lakini jeshi lake vipando vyao ilikuwa ni tembo, kila mtu na tembo wake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza wale wote na tembo wao. Alileta ndege na kila ndege mmoja aliua watu watatu na tembo watatu, kama Qur'ani inavyoeleza, alam tara, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, hivi hukuona, hivi hujui ewe Mtume Muhammad namna gani alifanya Mola wako kuhusu watu wa tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi hakufanya vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alaihim tayran ababil, akawaletea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijil, wale ndege wakawa wanawadondoshea vijiwe vya moto vinawasagasaga wale. Fajaalahum kaasfin maakul, akawafanya kama majani yaliyoliwa na wadudu au wanyama kisha yakatapikwa. Yani ina maana walisagika sagika. Kila ndege mmoja anaua watu watatu na tembo watatu. Maana mkono wake wa kulia ana kijiwe, mkono wake wa kushoto ana kijiwe, na mdomoni ana kijiwe. Na hii ndo wameichukua ndugu zetu wa Marekani, wakatengeneza yale mabomu makubwa yale yanayorushwa kutoka kwenye ndege zao zile za B-52. Watukufu wa Islam na wale wote mnaotusikiliza na kututazama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliinusuru nyumba yake tukufu iliyoko Makka, Baitullahi al-Haram, aliinusuru kupitia hao ndege. Kwa hivyo mwaka ule ndo ukaitwa Amul Fil, mwaka wa tembo, ndo mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni rehma kwetu sisi na ni rehma ya ulimwengu mzima. Mtume ni rehma ya ulimwengu mzima kwa sababu Watu walikwisha potea, miaka ilikuwa mingi toka Nabii Isa mpaka anazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni 570 miaka. Mwaka wa 570 ndiyo mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu walikwisha sahau dini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 36 suratu Yasin anamwambia Mtume innaka lamina almursalin ala siratin mustaqim tanzil alazizi arrahim litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Litundhira qauman, hapa ndio mahalu shahid. Umeletwa wewe ni katika mitume, kazi yako iwe nini? Litundhira qauman, ili upate kuwaonya watu, ma undhira abauhum, ambao wazazi wao hawakuonywa, fahum ghafilun. Kwa hiyo wao wameghafilika na hii dini. Kwa hiyo baada ya kuona miaka mingi imepita, Mwenyezi Mungu mtukufu ndo akamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huo mwaka wa 570 ili apate kuja kunusuru umma. Umma ulikwisha angamia kwa sababu wesha sahau dini. Miaka 570 ni miaka mingi sana, ni karne tano hizo na karne tano inakaribia kuwa karne ya sita. Kwa hiyo karne zikiwa sita au tano ni nyingi sana, miaka 600, miaka 500 ni nyingi sana. Kwa hiyo watu walikwisha potea, walikwisha sahau habari za dini, kwa sababu toka Nabii Isa mpaka Mtume Muhammad miaka 570. Sasa basi, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukizungumzia kuanzia pale alipozaliwa mpaka malezi yake, mpaka kukua kwake, mpaka kufikia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, mpaka pale anapewa utume, itakuwa ni maelezo marefu sana, lakini tunachukua tu pale alipofikisha miaka 40. Alipofikisha miaka 40 ndo akapewa utume rasmi, inaitwa baathu, ndo akabaathiwa, yani akachaguliwa rasmi kuwa yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kaja kuwakuta Waarabu wanaishi kama wanyama, yani yule mnyonge analiwa na mwenye nguvu, na Waarabu walikuwa hivyo hivyo, wanadhulumiana tu kama wanyama wanavyofanya. Mnyama porini huko utaona wale wanyama muftaris, wale wanyama wakali wale kama chui, simba na wengine, wao wanavamia wale wanyama ambao hawana nguvu, alafu wanawafanya ni chakula. Basi na Waarabu walikuwa hivyo hivyo, wale wenye nguvu wanawadhulumu wanyonge, wanachukua riziki kutoka kwao. Hizi alizikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakuta mila nyingi, kakuta desturi nyingi za ajabu ajabu. Mtu akizaa mtoto wa kike anaona kama kapata nuksi, ila mtoto wa kiume ndo anaona kapata mtoto. Lakini Uislamu ulipokuja, yani katika uongozi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akapata haki yake. Ilikuwa hata mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi hawamkaribii, yani halali naye, hata kama mumewe halali naye kitanda kimoja, na akipika chakula hawali, wanaona kama nuksi imewapata. Wakati hivi vitu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuviondosha kabisa, kaondosha mpaka abnau tabanni, watoto wa kupanga. Yani mtu anaweza kuamua tu, mimi fulani bin fulani nimemchagua fulani bin fulani awe mwanangu, hamhusu chochote, lakini kaamua tu anakuwa mwanawe.
Alafu na mirathi anapewa. Hiyo ndo hizo ndo zama zinaitwa zama za jahilia, zama za ujinga ulioenea, ujinga mkubwa kabisa, wako kwenye kiza. Mtume Muhammad kaja kutuondosha kwenye kiza, kiza cha ukafiri, akatuingiza katika kiza, katika nuru ya imani, katutoa kwenye kiza, katuingiza kwenye nuru ya imani na Uislamu. Abnau tabani, watoto wa kupanga. Mtu anaweza kuamua tu fulani mimi ni mwanangu, na akampa haki zote za mtoto, na hata akifa familia yake inampa mirathi. Abnau tabani aliikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtoto na yeye wa kupanga hivyo hivyo, anaitwa Zaidu ibnu Haritha. Huyu bwana Zaidu ibnu Haritha alikuwa ni mtoto wa kupanga na ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye aliichukua hiyo mila, lakini ilikuwa ni lengo Mwenyezi Mungu kafanya hikma ya kutaka kuipoteza hiyo mila, lakini kwa hikma ya hali ya juu. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Wallahu alimun hakim. Ilikuwaje? Zaid ibn Haritha alitaka kuoa, Mtume akamsimamia, akaoa katika ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika familia ya Mtume, inakuwa ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana Bi Zainabu bintu Jahsh, Zainabu bintu Jahsh. Huyu kumbe yeye mwenyewe Bi Zainabu binti Jahsh alikuwa anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikubali tukuolewa kwa sababu ya kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwanzo ilipatikana dosari dosari za kawaida hizi ambazo hata sisi leo baadhi ya watu wanakuwa nazo, yani wanaweza kumkataa tu mtu, hawana vigezo vya kisheria. Basi wao walimkataa kwa sababu yeye ana asili ya utumwa kama wanavyosema wenyewe, ni mtumwa Zaidu ibnu Haritha. Lakini ikateremka aya, wama kana limuminin wala muminatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwezekani kwa Muislamu wa kiume wala Muislamu wa kike anapopitisha amri Mwenyezi Mungu na mtume wake wakawa na khiari yao na uchaguzi katika kufanya vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo Zainabu binti Jahsh na kaka yake Bwana Abdallah bin Jahsh wakakubali, ndoa ikapita. Lakini kumbe ndani ya nafsi yake yule mama alificha kitu, kitu chenyewe alikuwa anampenda Mtume. Basi baadaye ndoa ikawa na haina amani. Baadaye akaachika Zaidu, akamwacha mama Zainabu binti Jahsh. Basi baada ya kuachika tu, Mwenyezi Mungu akampa amri mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tumeshakuozesha yule. Falamma qada Zaidun minha watara zawajnakaha. Ilipomalizika ile ndoa ya Zaidu, basi Mwenyezi Mungu akamwozesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa mke wake. Watu wakaanza kusema, unaona sasa, huyu mnamwita mtume anaoa mtoto wa mwanawe, mwanawe wa kupanga anamuoa, hamuoni kama huyu anavuruga maadili hivi na hivi, kama unavyojua tena. Pale Mwenyezi Mungu akaleta aya kabisa katika sura ya 33 Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, anatuambia sisi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, huyu Muhammad si baba wa mmoja yoyote katika wanaume wenu hapa Maka, walakin Rasulullah, lakini huyu Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ni mtume wa mwisho. Kwa hiyo swala hili la abnau tabanni kuanzia pale ndio likawa limekufa, lakini mtume alilikuta na yeye mwenyewe alikuwa naye mtoto wa kupanga. Kwa hivyo kazikuta mila nyingi tu, mtu akipata mtoto wa kike anakasirika, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Wakati mwingine anaweza kumchukua akamtupa, au akamchukua akamfukia ardhini hali ya kuweko hai. Kwa hiyo Uislamu umekuja kuwakomboa wanawake. Uislamu umekuja kuwakomboa wanyonge, sio kama wanavyosema watu wengine, Uislamu unanyanyasa wanawake. Angalieni katika mirathi, walidhakari mithlu hadhi lunthayain, mwanaume anapata mirathi kama wanavyopata wanawake wawili. Kama kuna milioni 1 basi kuna watoto watatu, wawili wanawake, mmoja mwanaume. Huyu mwanaume anachukua 500,000 peke yake, na hawa wanapata 250,000 kila mmoja. Hamuoni kama Uislamu unawadhulumu wanawake na unawanyanyasa? Jawabu, wewe hujauelewa Uislamu. Waulize Waislamu wakuelekeze dini yao ilivyonyoka. Pale kuna kitu kinaitwa arruya almustakbaliya, mtazamo wa baadaye. Mtazamo wa baadaye kivipi? Yule atakuwa kisharithi na wale washarithi watakwenda kwa waume zao, watawaambia tumeenda, kaka kapata 500,000, mimi nimepata 250,000, na dada naye kapata 250,000. Ndio hivyo. Ziko wapi? Mume anauliza. Hizo hapo. Basi ngoja nizichukue tuongezee biashara yetu. Hapo hakuna cha biashara wala nini, pengine anaenda kuongezea aoe mke mwingine. Kwa hiyo akina mama kwa baba zetu wanakuwa na mahaba makubwa, yuko tayari yeye kutoa haki yake yote akampa mumewe. Sasa basi, yule kaka yao huku nyuma huku, zile 500,000 atafanya ukarabati nyumba yao ile. Ikitokea bahati mbaya kaachika mmojawapo, anakuja kesha mwekea chumba cha kulala mle katika nyumba yao. Yeye pesa zake zile zile 500,000 alikarabati nyumba ya kwao, ili wale wakitokea na problem yoyote, si kwa kuachika tu, hata kama wakija tu kama wageni, wanapo pa kulala pamerekebishwa na kaka yao kwa pesa zile zile za mirathi. Yani ina maana Mwenyezi Mungu kawahifadhia wale kupitia kaka yao. Hiyo ndio inaitwa arruya almustakbaliya, mtazamo wa baadaye. Kwa hiyo ukiangalia hii kwa umakinifu mkubwa, kwa umakini mkubwa, unakuja kukuta kwamba Uislamu unaangalia hapa na pale, hauangalii hapa tu peke yake. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyu ni kiongozi ambaye ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya walimwengu wote. Mtume ni rehema kwa walimwengu wote, watu wote ni mtume wao, hata wasiokuwa Waislamu ni mtume wao, kwa sababu hizi ni zama zake yeye. Hakuna mtume atakayekuja baada yake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume mwingine mpaka kiama kinakuja. Na hata ukisikia Nabii Isa atakuja, atakuwa ni ummati Muhammad, haji na cheo chake kama Nabii Isa.
Anajulikana tu alikuwa nabii, lakini atakuwa ni mmoja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawahusia mimi Waislamu na kuihusia nafsi yangu, tujitahidi sana kumfuata Mtume, kufuata mafundisho yake. Ukimfuata Mtume Muhammad duniani utakuwa mtu mzuri na akhera utakuwa mtu mzuri, kwa sababu tabia za Mtume Muhammad ni tabia tofauti kabisa na watu wengine. Ndiyo maana akawa kudwa na uswa, akawa kiigizo. Watu wote wanatakiwa wamwige yeye, yeye ni kama dira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu katika maisha yote ya Mtume Muhammad ni kiigizo kizuri, lakini si kwa kila mtu. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ni yule mwenye kutarajia kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira, akawa anamkumbuka sana Mwenyezi Mungu, huyo kwa mtume, huyo ndo mtume kiigizo chake. Mtume anakuwa kiigizo cha huyo mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kutarajia kuwa iko siku atakutana na Mwenyezi Mungu, iko siku ataiacha dunia, atakwenda akhera, atakwenda, atarudishwa, atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu anakuwa kiigizo chake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana mwenyewe akatangaza kabisa akasema wazi wazi kwamba la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih, hawezi kuwa mmoja wenu muumini wa kweli mpaka matamanio yake yawe yanafuatana na mafundisho niliyokuja nayo mie. Wewe ukitamani kitu fulani unatakiwa uangalie Mtume aliishi nacho vipi hicho kitu, sio uishi tu kama wanavyoishi wanyama. Hapana, ukitaka mwanamke lazima ufate process, uende ukampose, umuoe, sio kama wanavyofanya watu wengine walioghafilika na Uislamu kwamba mtu anachukua tu mwanamke anakaa naye kama wanavyofanya wanyama. Hapana, tumekuja kuondoshwa tabia za kinyama ili tuwe na tabia. Ona akina mzee mbwa na mzee nguruwe wamekusanyika sehemu wanawezesha binti yao. Haijawahi kutokea wala haitotokea mpaka kiama kinasimama. Nguruwe ni nguruwe, mbwa ni mbwa na mtu ni mtu. Mtu akitaka mwanamke lazima atafata utaratibu, atakwenda ataposa, ataoa, atalipa mahari, alafu atachukua mke, ataishi naye. Lakini watu wengine wanajipamba na tabia za kinyama, anamchukua mwanamke hali ya kuwa si halali yake, anakaa naye na anazaa naye na kujukuu naye. Hii ndugu zangu, haya yote haya ndio ilikuja kuondoshwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumtakie rehma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha tujipambe na tabia zake nzuri ili tupate kuwa watu wema hapa duniani, na hiyo siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atuingize katika kundi la waja wake walio wema. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyatenda haya yote yaliyo mema na anayoyaridhia, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kuyafanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ala Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.